Ni wakulima wenzangu, leo hapa mimi natayarisha mahali ya kupanda spinach. Kama venye unavyokumbuka, wakati mwingine tulikuwa tunajifunza kuhusu kuvuna spinach venye inavunawa. Sasa leo nataka niwafundishe kuhusu kupanda spinach. Hapa mimi natumia kilimo cha farrowing. Kama venye unaona hii ni jeruba. Sisi tunaita jeruba, hii ni jeruba moja hii. Hii anko yenye unaona hapa ni level, ndio maji iende na level. Ichukue level yake. Ukijaribu kuona kuna zenye ziko square vizuri kama hii hapa. Hii iko square. Unapima tu hapa. Mita moja mbili. Kisha inakuwa hivyo, ukiona hii ni square. Lakini zile hizi zinakata hivi, nazikata hivi ili ziweze kuchukua hango ya maji vizuri, kunywa maji. Sasa hapa mahali hii mnaiona hapa, hii ni main ya maji. Nitakapopiga maji na tutakuwa na nyinyi mtaiona vizuri, nitawaonyesha venye inapigwa, venye maji inawekwa. Nitakuwa nafungulia pale maji inakuja hivi, nafungua hapa na jembe, maji inaingia. Kwanza nanywesha maji kwanza shamba yote mpaka huko. Ndio sasa baadaye nirudi nikipanda. Ambapo hiyo natumai tutakuwa na nyinyi kote mpaka mwisho, mpaka tamati. Sasa leo nataka uone kidogo tu venye jeruba inatengenezwa, alafu unaiwekea level ya maji. Sasa sisi tunatumiaga jembe kaa hii, jembe kama hii ndio sisi tunatumiaga kubwa. Unakuja unaanza hapa, unaanza hapa hivi, unakuja ukiweka straight, lazima uiweke straight juu ya maji, unahitaji maji kunywa kila mahali. Unafunga, lazima ukate pande hii. Hii ni ya kuzuia maji ili iweze maji isimame katikati. Unakuja ukifunga huku, unafunga hiyo sasa. Naona tayari imeshachukua shape, lakini huwezi ukaacha hivi, lazima tena huku ndani ukuje ukilimalime hivi, kutoka hiyo, ukitoa hii matakataka. Unaona eh? Unaona venye imeweka hivyo sasa. Sasa jeruba liko tayari. Leo naandaa kwanza. Hilo liko tayari. Nimemaliza kuandaa. Sasa leo ilikuwa ni kuandaa, kesho itakuwa ni kuhamishia mbegu hapa shambani. Kwa hivyo usisahau kuwa nami na usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Asante.